Pale ambapo unapata mtekea wa mabonde, seleleka vizuri. Ukipata changamoto ya kupanda milima, kuna kujikwaa hapo, kuna changamoto nyingi utakutana nazo, kubaliana nazo. Ukiwa mshabiki wa timu yako, huwezi kuwa mshabiki wa Yanga alafu zinatokea changamoto, wewe unakuwa mtu wa kwanza kuicrash timu yako. Hiyo sio sawa, haipo kwenye mpira dunia nzima, haipo. Timu yako inapofanya vibaya, angalia namna gani mnaweza kutatua matatizo. Young Africans sisi tuna bahati sana, tumechagua viongozi makini, tumewakabidhi madaraka kwenye ubora wao, tumeona namna gani ambavyo wameweza kufanya vizuri wakiwa na klabu yetu. Imetokea changamoto kidogo, ukiwa kama mshabiki, hebu kwanza angalia, jitungamane. Uwezo kama mshabiki unatokeza mbele za media alafu unaanza kusema rais hafai, sijui kocha huyu kocha gani kaletwa, wamefanya maamuzi mabaya kumtimua kocha katikati ya ligi.
Nalopoka
Haya, kiko wapi?
wakati hawajui alikuwepo ndani
Maka sisi ndo wale wale mliotukatia tamaa, ndo wale wale. Au Yanga imebadilika kiongozi mwingine? Rais ni nani? Injinia yule yule, CEO yule yule Ntine, kila kitu ni wale wale, hakuna kitu kingine.
engineer.
Lakini tuliompa timu aliona kwamba hawa wachezaji wamepoteza fitness, kuna tatizo kwenye benchi la ufundi, akafanya maamuzi magumu kwa haraka. Ondoa benchi la ufundi, lete lingine. Tutapata tabu mechi mbili tatu, lakini hatuwezi kupata tabu mechi zote za kumaliza msimu. Sasa hizi tunavyoongea, wananchi tunavimba, timu yetu imerudi kwenye ubora wake. Huyu Mazembe kala chuma tatu, sio rahisi. Saa dede sio rahisi. Niliwaambia juzi mimi, tuko kwenye hamasa. Hii mechi haiwezi kuwa mechi kama wao wanavyojua.
Yanga is back.
Yanga is back.
Alama 4 kibindoni.
Yanga is back.
Back na kila atakayepita mbele yetu tunaye.
Ligi ya mabingwa ndio imeanza rasmi sasa.
Na ritani yetu tuliwaeleza kwamba sisi tutaamkia kwa TP Englebert Mazembe kwa sababu tunajua ubora wa timu yetu na ubora wa Mazembe tunaojua. Mazembe sasa hivi sio malikiti kwa Yanga. Yanga kubwa sana Afrika. Yanga kubwa. Mlikuwa mnatuambia hapa Suale mabingwa mara tano mara nane. Wao chukua makombe hayo matano kwa Mazembe ndio wachezaji hawa. Sio hawa. Dede hawa ya kucheza Mazembe wakati wanachukua kombe. Ani hawa ni kamkumbe kamkumbe tu, kikundi fulani cha wauni kimechukuliwa pale Lubumbashi, wamechanganyana changanyana pale basi. Na ndio maana hata sisi walivyotufanyia vurugu tulijua hawa ni baadhi ya masera. Lakini Englebert Mazembe wakija hapa, tumewapa jukwaa la kivuli, hawajakaa juani. Uongo kweli? Wamekaa kwenye kivuli, hawajapigwa na mtu.
Hasira zetu tulizihamishia uwanjani.
Hakuna mtu hapa ameng'oa kiti. Sisi hasira zetu tuliwakabidhi kina Pacome. Kila siku tulikuwa tunaenda mazoezini. Focus Pacome, focus Azizi, focus Nzengeli.
Azizi Ki Maestro.
Sisi tunataka malipo ya viatu. Viatu vimerudi leo, nimevaa viatu.
Bwana umefurahi. Hebu nizungumzie magoli ya Clement Mzize. Kwanza lile la kwanza la kuwarudisha kwenye mchezo.
Hatari. Hatari, hatari kaka, hatari.
Ulikuwa unatamani kulia.
Huu ulimwengu ambao tunauzungumza hapa, nyinyi Mzize mnamuona kama mchezaji wa Kitanzania tu. Yule Mzize ndio maana anaitwa Clementino. Na mimi nawaambia wanayanga wenzangu, kesho tukiamka asubuhi tunakimbilia dukani kwake Sinza kwenda kununua nguo, tumuungishe mwanetu apate faida.
Duka lote mnalimaliza lile.
Yaani ile duka tunaenda kulishambulia, hata kama nitakuta yani pale kuna sijui nguo gani aina mimi nanunua hiyo hiyo.
Kesho leo kesho tunaishi nalo.
Yaani mradi tumuunge mkono mwanetu, kwa sababu kwanza mchezaji mzawa wa Kitanzania, lakini ana kaliba ya mchezaji wa kigeni. Huyu mwamba unaweza kusema kazaliwa Ivory Coast. Kwa Mungu mimi nakwambia Didier Drogba mtupu.
Kulikuwa na mjadala watu wanabishana kwa bwana huyu ndio star wa Yanga kwa namna ambavyo ana performance yake kwa sasa. Wewe unakubaliana nao au?
Star wa Yanga ni sisi mashabiki. Yaani sisi ndio mastar. Yanga haina star mchezaji hata mmoja, hakuna star pale. Mastar ni sisi mashabiki ambao tunawaletea hela kwenye viwanja, tunawaletea hela za wanachama, wanapata mishahara kupitia sisi. Yanga haina star, wale wafanye kazi, na ndio maana tumewaambia wasile sikukuu ya Christmas, wasile sikukuu ya mwaka mpya, wasubiri mwezi wa 4 wataenda huko Medeama si wapi huko kwenye Ibiza si wapi wakale bata, ila watakuwa washapata kupitia sisi. Ndio maana mechi ikiisha, aliye perform vizuri sisi tunachanga jero jero bukubuku, tunaungaunga mwana, wanapata pale milioni 4 milioni 5 wanaondoka. Juzi Pacome kapata milioni 6, sijui kama unajua. Zuzwa KMC pale. Leo hapa Clementino kala dola hadi 50. Oya, kapata midola hapa leo.
Dola 50 goli. Zimezidi bwana.
Kakusanya dola, yani hizo dola 50 50 kacha, yani watu walikuwa wanatoa dola 50 50, huyu ana dola 50, huyu mwenye dola 100. Nitaonyesha baadaye, mimi si nimerekodi vitu ninavyo. Mzize kala dola, midola, hajapewa si bukubuku buku mbili. Mzize leo katuzwa dola dola tu yani. Kesho akienda anafungua duka lingine Mbagala. Si umenielewa yani? Anavunja bei anakopa, anaangalia kabisa, oya mwana anakuja huyo.
Kazi anaifanya.
Hapo mwana hela yake sio mwana hela sio ya kuzunguka, hela inaonekana unajua kwamba anapiga mashuti, anafunga magoli, watu wanampa midolari. Kwa hiyo yule akifungua duka lingine yani serikali hata ijiulizi.
Na Mzize bei yake ni thamani ya kikosi cha Simba na mashabiki wao wote.
Eh?
Hujui hilo?
Thamani ya
Bei ya Mzize.
Bei ya Mzize thamani yake uza makoo wote, kuanzia wachezaji, viongozi mpaka mashabiki wao,
Dunduka wote na mashabiki wao.
Na mpaka Ahmed Ally.
yaani ndani. Sasa mtu wenyewe Bukujero huyo kimuongezea
Na Kisugu ndani.
Bukujero?
Mediali. Mediali. Sasa Mediali yao si Bukujero yule.
Ndio thamani yake.
Thamani yake Bukujero. Sasa wale ukichanganya na wale mashabiki wao madunduka kina Kisugu vichwa vibovu, changanya changanya pale utapata ndio bei ya Mzize itafikia thamani hata robo kidogo, hata
Kina Mohamed wole.
GODY, leo nchi imefurahi, kesho vipi?
sio tu nchi.
Itaendelea?
Unapozungumzia nchi unamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na huu mwezi amezaliwa yeye tarehe 27 mwezi wa kwanza mama kazaliwa.
Naye kafurahi.
Tunaanza shamla shamla wananchi wenye nchi yake, sisi ndo tunaanza kumpendelea sasa rais. Leo katoa milioni 15 pale kama zawadi, wanangu mmenifurahisha fresh. Tunaambia mama subiri, sisi tutakufurahisha, ipo siku ya kukufurahisha, siku ya kufuzu. Hizi nne si umeziona? Tumeanzia moja imeruka imeenda nne, ikitoka nne itaruka kwenda saba, ikitoka saba inaruka kwenda 10.
10.
Wanaume wale robo finali.
Tushaingia robo finali.
Tukiingia robo finali ujue finali ile pale.
Tatafutana.
Alafu robo finali hapa kwa Mkapa itakuwa mechi ya mwisho. Mnaingiaje? Wewe imagine kidogo.
Oya, oya. Yaani kwanza mimi niwaambie wana Yanga ambao hawakuwepo uwanjani leo wamepata hasara. Wana Yanga ambao hawakuwepo uwanjani leo wamepata hasara. Haya poti. Haya.
Simon natokea Njombe.
Ndio.
Ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Leo nimefurahi kwa goli 3. Kwa ushindi mzito. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini tunazo kuja mechi mbili leo ya Al Hilal na Mtalja, lazima tuwapige na tutafuzu. Lazima tuende kuona final, kwenye kufuzu.
Sawa sawa. Umetoka Njombe lini?
Njombe na mwaka, hapa na mwaka.
Ah, okay, nikajua umekuja kuipata hii mechi tu. Ah, unakionaje lakini kiwango cha Yanga leo?
Nimekiona vizuri sana. Yaani walipoona tu mimi nilipoona tulipofunga goli la kwanza nimekaa nimehuzunika. Kumbe Yanga akaamka. Ndio akafunga goli la kwanza, kipindi cha pili ndo tukaja kufunga magoli mawili, jumla hata kawa matatu.
Ah, lakini sasa unaona kwamba Yanga inaenda kufika robo finali?
Inaweza. Kwa mwendo huu, kwa mwendo huu inaweza.
Kwa nini unasema inaweza? Kwa sababu imebakiza mechi kweli eh?
Kweli kwa mwendo huu tunaoenda nao tunaweza kuipiga.
Ah, mchezaji wako bora wa mechi ya leo?
Ni Mzize.
Mzize?
Ndio.
Kwa nini Mzize?
Mzize leo kafunga goli la kwanza na kipindi cha pili kafunga tena goli lake.
Sawa sawa. Basi asante sana.